Karibu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali zenu?
Alhamdulillah. Mbona asubuhi asubuhi tena?
Nimeagizwa na baba yao kila asubuhi kuna kisomo nimsomeshe Mariam na Hashim.
Mariam, tutasoma.
Mama, ngoja hichi kipindi kiishe.
Unasikia ustadhi? Mwenye kila siku asubuhi mpaka angalie TV. Itabidi umsubiri. Hashim.
Naam mama.
Hujamuona ustadhi?
Ana nini kwani?
Mbona hujamsalimia? Basi sikiza. Baba kwa mwambia kila siku asubuhi muje mfundishe.
Ah, mama, mida iruhusu. Na shughuli nataka kufanya. Cheki ustad, waweza kurudi baadaye baadaye.
Ah, ustadhi, ushasikia mwenyewe. Ana shughuli na huyu naye angalia TV. Asa kazi kwako.
Asalamu alaykum ustadh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante, karibu.
Shukran.
Karibu ustadhi. Mke wangu. Mbona ustadhi amekaa hapa na watoto wafundishwi waangalia ma TV?
Si wajua Mariam asubuhi asubuhi mpaka angalie TV.
Eh?
Na mwenyewe kipindi yakipenda kani.
Sasa mke wangu, ustadhi mzima akae hapa mtoto angalie TV mpaka amalize. Ni sawa?
Na subiri, maustadhi huwa wana subra.
Sawa, kuna shida ustadhi. Tafadhali. Naomba tuzungumze hapa nje. Tafadhali. Mwanangu, so urudi ndani ukaangalia TV. Hatupumui. Ustadhi, naomba radhi kwa niaba ya familia yangu.
Naam. Haina wasiwasi.
Tafadhali tusamehe sana.
Niwasamehe.
Unajua wanawake ni mama zetu, ni madada zetu. Kisha ni mfano wa ubavu wetu. Ukilazimisha kuunyosha tuwe sawa, utauvunja.
Inshallah Mungu atawaongoza.
Amin ustadhi.
Amin.
Sasa ustadhi, nakuomba utusamehe, nichukue hichi kitu kidogo, kitakusaidia.
Naam. Shukran. Shukran. Shukran.
Alfu mara tusamehe ustadhi.
Alfu mara. Inshallah niwasamehe.
Basi ustadhi, mwage mke wangu ndo ajue kama waenda zako.
Nishaga.
Umeaga ama umeagwa?
Nishaga.
Sasa sawa, karibu ustadhi basi.
Sawa, shukran.
Tusamehe bana.
Haya, shasamehe.
Suleiman mwanangu, wajua ndio mtoto wa kiume ambaye nakutegemea. Watoto wa mtaani usifuatane nao kabisa mwanangu. Hivyo hivyo ulivyo mwanangu, nakuombea Mungu uwe hivyo hivyo.
Mwalimu.
Karibu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, karibu ustadhi.
Ustadh.
Shukran.
Karibu. Karibu.
Karibu ustadhi. Ustadhi, leo kuja mapema sana.
Ndio, nimepita mahali sikufanikiwa kusomesha, ikabidi nipitie huku.
Zainab, mletee ustadhi kinywaji.
Naam. Shukran.
Sabra, nenda kamtie Sobaha mwambie ustadhi ashakuja.
Naam mama. Sawa.
Mama, acha niende chumbani nikapumzike.
Sawa mwanangu.
Ustadh, inshallah.
Inshallah.
Haya, mwanafunzi wako yakashakuja.
Sawa.
Wacha mimi nenda nikapumzike.
Sawa, hakuna shida.
Ustadh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali yako?
Alhamdulillah, nashukuru.
Leo tutasoma Suratul Duha, uko tayari?
Uko tayari.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Mambo. Sasa mama naenda kwenye chai, kisha tutaenda kutembea sawa? Anaenda mama mzuri. Mama mwenyewe. Sasa mke wangu nakuuliza, eh? Umenionyesha nini mbele ya ustadhi hapa? Yule ustadhi alikuwa pale, umeamua kunionyesha nini?
Ninakuonesha nini?
Hujui ulichofanya? Yaani yule ustadhi akiwa msikitini ama akiwa pale popote, mimi nasalimiana naye kwa heshima, lakini yeye atakuwa ananiona nini? Mume bwege.
Sasa nani asema?
Ataniona kama mume bwege.
Nani alisema hivyo?
Hakuna mtu amesema, lakini ishara yako, yeye atajua mimi ni umenipanda kichwa. Mambo gani unafanya bana? Sasa sikiliza mke wangu. Hayo si maisha. Hawa watoto lazima wafundishe dini na dunia. Wewe wataka tu dunia, dini hakuna. Umeleta ustadhi. Ustadhi ankaa pale ati mtoto angalie TV. Ni sawa hivyo? Ni heshima. Lini atamjua Mungu wake? Qur'an atajua lini?
Sasa nikuulize. Haya maisha ya kuwa saa zote kuwakejelea watoto. Maisha gani haya? Yaani ankakaa si watoto wako.
Mimi sikatai, ni watoto wangu nilimzaa mwenyewe, lakini siwezi kukubali madili unayotaka wewe. Yako alipita, tuangalie haya watoto.
Mabovu kwa hivyo.
Sio mabovu. Ile ishara kumweka ustadhi ati mpaka mtoto ili niuma. Unidhalilisha mke wangu. Si maisha. Utabadilika lini?
Sasa wewe watakaje?
Hizi ma TV na vibonzo vitamsaidia nini? Hivi vibonzo vitasaidia nini?
Sasa basi umvinunulia nini?
Yote fanya, lakini watoto waache wasome. Ni maisha yao. Leo nipo, kesho nimekufa, sitakuulizwa na Mwenyezi Mungu, lawama juu yako, mimi simu. Nitakuwa niko mtangani, simu, jukumu juu yako. Sio kwa mimi.
Salimiana baba.
Hashimu za wapi mwanangu?
Hapo dukani.
Oh, mtokea basi simama nikupe mchongo mwanangu.
Chombo gani tena?
Waona hapo home hapo. Juzi basi katokea mzeo.
Ah, msiendelee jamaa, msiendelee. Mada ni tuma.
Mada gani wewe?
Kuna zangu jamaa, siwajua buda na mada noma.
Ah, wenda zako wapi dogo? Kumbe bado hujaacha hizo. Acha mtoto wa mama. Acha kiwa ni mtoto wa mama mwanangu. Bado hujaacha hizo dogo.
Lawama, lawama. Kwa mtu mzima pole pole, njoo hapa tupige karata.
Acha kisi tutaboeka, tuko peke yetu maskani nzima tu antukimbia. Alafu pia tuondoka dogo.
Ah, jamaa, wacha niende. Sijui kaleta
Ah.
Acha hizo, acha
lawama home.
Acha hizo siuje.
hizo.
Jamaa, izeni, izeni, izeni jamaa.
Tusiuje, acha hizo.
Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wal-layli idha saja.
Ah, Sabah. Kwani sasa shenda zake? Msoma nini leo?
Wadduha. Wadduha.
Naona wenyewe mwasomeshana.
Alikuwa anamsikiza kidogo, mashallah yuko vizuri.
Basi ndugu yangu uzingatie masomo, manake baba hapendi mchezo mchezo kabisa, haswa katika masuala ya dini, sawa?
Sawa.
Dada, acha mimi waache, maana mama amenituma chemist, kichwa cha muuma.
Sawa ndugu yangu, lakini kama warudi pitiana hapo sokoni tulete tomato tupike, sawa?
Ah, sawa dada, inshallah.
Hebu kusikiza, endelea. Bismillahirrahmanirrahim.
Salamu alaikum Salma. Waalaikum salam. Naangalia jikoni sioni chakula. Haujapika?
Mimi ni mfanyikazi wako.
Sijakwambia wewe ni mfanyikazi wangu. Mbona wanitungia maneno?
Kama wasikia njaa, jiko walijua liko wapi. Ingia ujipikie mama, ule.
Siwezi kutoka kazini nije nyumbani niingie jikoni nipike. Wewe uko hapa siku nzima.
Wewe wasikia njaa usisemeshe watu. Ingia jikoni ujipikie ule.
Salma, Hashim yuko hapa nyumbani, si akusaidie? Kwani hawezi kukusaidia Hashim?
Hizo ni kazi za kike. Hawezi kuingia jikoni aje akupikie wewe. Waelewa? Akufanyie kazi za nyumba, sijui akufanyie nini. Haiwezekani hiyo.
Uko kwenye 21st century Salma, siku hizi wanaume wapika, wasafisha, wanafanya kila kitu mwanamke anachokifanya.
Siwezi.
Hiyo si sababu ya wewe kutomuinvolve Hashim.
Mama, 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 ingia jikoni ujipikie ule. Usisumbue watu. Tangu japo mkoa atakutawala tu. Sijui fanya hivi, fanya hivi, sitawale, sijui usoma, sijui una kazi. Kwa hivyo tukufanye nini? Ingia jikoni jipikie. Tena kama uchoka na mambo hapa, nenda kwa mamako.
Salma.
Mama, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mama, huyu Salma na nini? Mbona mjeuri yani sana siku hizi?
Unafanya nini wewe?
Sijafanya kitu chochote. Ila nimuuliza mbona hujapika? Anijibu maneno chungu nzima.
Yaani akujibu tu hivi hivi bila wewe kufanya kitu.
Sijafanya kitu ndo nakwambia.
Yaani katika hii nyumba kila siku wewe tu. Eh? Mara linichukuliwa huku likapelekwa kule, limpigwa kule likaenda kulilia kule. Wewe tu. Eh? Kila siku mtoto hukui.
Mbona lakini watendekeza sana watoto wako? Kila siku nikija kukushtakia huna lolote unalofanya isipokuwa wawatetea.
Mimi nawatendekeza.
Watendekeze ndio mama, watendekeze.
Mimi huyo. He, basi kwa taarifa yako, ikiwa unshindwa kukaa hapa, nenda zako kwa mamako, haujalazimishwa hapa. Wasikia?
Mama, niambie hivyo.
Na ndio shasema hivyo kwa taarifa yako. Sira ni makuti wewe.
Mariam, wafanya nini?
Nasoma.
Ah, fanya homework yako umalize mama, maana mama akija kama hujamaliza shauri zako.
Asalamu alaikum.
Salamu alaikum. Karibuni mkae.
Asante.
Asante.
Mariam, tukuja kuchukua tuende madrasa.
Ha, mimi siendi madrasa. Kwanza mamangu ananiambia hivi mimi siende madrasa. Kwanza babangu anileta ustadi na hivyo hivyo sisomi. Na skuli pia huendi? Mamangu anaosha usubuhi na pasi yanipigia.
Ah, mamangu asema usome kote kote, skuli na madrasa. Pia mimi nikiwa mkubwa nataka kuwa pilot na pia nenda madrasa nijue dini yangu vizuri.
Mariam, macho yafaa aende kote kote, skuli na madrasa. Sasa mamangu hataki mfanyeje? Haya, sisi tutaenda.
Haya, si twaenda.
Haya, karibuni.
Asante.
Leo tutafanya muraja wa ile sura tuliosoma jana, sawa? Alafu nyinyi mmekuja mmejiunga na mwenzenu, nataka msome kwa bidii, mwache mchezo, sawa?
I'm study.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Huku wenye nyumba jamani, muko?
Salma, Maimuna, Halima nkuja.
Ah, Halima.
Naam dada, asalamu alaykum.
Asalamu alaikum baba.
Salamu alaikum, salamu.
Asalamu alaikum.
Wa alaykum salam.
Ah, mkono.
Vipi hali zenu?
Alhamdulillah.
Mbona mapema hivi?
Dadangu. Ah, raha sana dadangu, sasa niko nyumbani na wazazi na ndugu zangu pamoja.
Mwanangu, karibu nyumbani.
Naam baba. Asante.
Leta nikupokee
Hawa ni madada zako, jisikie huru kabisa.
Asante. Asante baba.
Sana wewe mwanangu, wewe. Sitaki drama hapa ndani ya nyumba, tafadhali. Eh? Nataka amani. Eh? Tafadhali. Na haya macho yako haya.
Fadhali mwambie baba.
Mwanzo hii nyumba watu washajazana tele, watu wanjaa, hata ambao hawafai kuwa hapa pia wako hapa. Sasa nitaambiwa nipike kilo 100 kwa watu walivyojaa hii nyumba.
Ah, dada jamani, hujaacha tu maneno yako kutupa tupa.
Niambie Halima.
Alhamdulillah. Nashukuru dada.
Sijambo. Ah, karibu basi ndani.
Asante dada.
Waendeleaje shemeji yangu?
Tuendelea vizuri, hatuna neno.
Vipi na watoto nao hawajambo?
Alhamdulillah, endelea vizuri.
Vizuri. Nimepata ujumbe ni ambao nije hapa kwako kwa una mazuri ambayo utakuniambia.
Kweli Sule ampata jiko,
Aha, hebu nieleze vizuri.
ampata mchumba.
Oh, mchumba sio jiko jiko lile la kupika. Oh. Mambo ya kheri hayo ndo tunayotaka, eh? Je, hiyo familia waijua vizuri?
Naijua ni hapo jirani kwa mzee Mwinyi.
Aha. Mzee mwenyewe namjua mimi hapa jirani.
Ni huyo huyo.
Yule afanya sijui Qatar, alikuwa akifanya kazi Qatar.
Ndiye huyo huyo.
Kwenye ile kampuni ya kutengeneza bajia za mikebe.
Hakuna mzee mwenye mwingine, ndio huyo huyo jirani hapo.
Ndio. Basi jambo la kheri hilo mama. Nzuri sana hiyo. Utaniita mimi, tutakuja, tutasuluhisha mambo, tutakwenda kwao, tutafanya mambo yatakuwa mazuri inshallah.
Inshallah mambo yakiwa tayari nitakujulisha shemeji.
Na watoto wako wapi? Mbona siwaoni leo watoto?
Suleiman namtuma dukani na Swabra naye yuko chumbani kwake.
Na mwingine? Sasa Swabra nkuja mimi mjombake ninakuja hapa hata hajaja kunisalimia.
Swabra!
Samahani ustadhi, usione sijakupigia simu kwanza wakati umetoka nyumbani pale. Kuna matatizo wajua tena. Mke, watoto, na mimi nitajitahidi kama kichwa katika familia. Niongee na mke wangu na watoto wangu, nirekebishe kila kitu, kisha ndo nikupigie simu uje.
Haina wasiwasi, niko.
Unajua hapa duniani ni njia, mapito haya. Na masulia, na lazima msitaki kuulizwa na Mwenyezi Mungu haya masulia. Wacha nitengeze kila kitu, mambo yakiwa shwari tu mimi nitakupigia simu uje wafundishe watoto wangu.
Haina wasiwasi mzee wangu.
Asante sana. Na waelekea wapi ustadhi nikupeleke?
Nishafika, nilikuwa naenda hapa tu. Haina wasiwasi.
Sasa karibu ustadhi.
Inshallah. Sawa, shukrani, tutaonana.
Haya, masalam.
Haya.
Salimia jamaa.
Ami, mimi wajua nina habari kuhusu yale maelezo mliongea na mama.
Na ndio najua mamako ashanaeleza kila kitu.
Ile familia ambayo kaka Suleiman anataka kwenda kuoa haina maadili mema kabisa, si familia nzuri.
Ndio. Kwa nini?
Mama yao alivyowalea sio kama tulivyolelewa sisi kabisa yani.
Maadili ya Kiislamu, maadili mazuri.
Hamna.
Hawana maadili mema kama yetu sisi watufuata dini.
Hapana. Hapana, si familia kama yetu, wale wameachiwa freedom nyingi sana na mama yao yani.
Aha. Freedom fighter hiyo.
Labda hiyo hiyo, lakini hawakulelewa vizuri kabisa yani, wao ni watu tu hawaeleweki, saa zote ugomvi.
Aha. Watu shagla bagla.
Afadhali uongee naye Ami, manake akioa kule itakuwa kama amepotea.
Kweli. Manake sasa da mimi pia unitatiza sasa. Basi nitamuona mimi nizungumze naye vizuri.
Sawa, atakuja sasa hivi manake alikuwa mama amemtuma dukani.
Sawa, itabidi nimuone mimi.
Sawa.
Hatutaki mtoto wetu aingie mahali ambapo si pa sawa sawa. Hayo maneno unajua yanitia kiu mimi. Mimi ninakuita hapa mimi na wewe kando ili unieleze vizuri, maana tuko hapa man to man. Sawa?
Sawa.
Naambiwa, naelezwa, shaelewa kuwa pale mahali wenda kuoa hawana maadili mazuri.
Umesikia kwa nani au umeambiwa na nani?
Wewe usitaki kujua ninasikia kwa nani wala ninaambiwa kwa nani. Ni kweli ama urongo?
Ami, si ati samaki mmoja baharini akioza wote wameoza.
Naam. Wacha mambo ya samaki sijui nini nini, mimi nakueleza vile ninavyoambiwa. Niambie ni kweli ama urongo. Angalia wewe usijifanye Rambo ama Van Damme, sawa? Wewe kama wewe Van Damme, mimi ni Bruce Lee, sawa?
Yule msichana mimi namjua vizuri, nimesoma naye skuli.
Pamoja. Sasa mnataka kuoana pamoja.
Hakuishi pale, ametoka boarding amekuja pale nyumbani. Mimi ndo namjua nje ndani.
Kwa hivyo una hakika pale unapoingia ni mahali pazuri?
Niko kabisa shua kabisa ami.
Mwanangu, sitaki uende mahali alafu uwe suspended.
Hasivyo, namjua, nimesoma naye mimi.
Sasa hii wakaa pale.
Amekaa hapa, amekuja juzi tu kutoka skuli.
Unajua mimi pia niliwahi kupenda, usinione hivi. Mimi nilikuwa nikipenda nikioga sabuni ile na mapovu yale naona sura za yule ninayempenda. Mimi usiniogope wala usinifiche kitu. Mimi kama bachela mwenzako.
Sikufichi ami. Hayo nakwambia ni ya kweli ami.
Niambie kila kitu mimi na nitasuluhisha.
Inshallah.
Ona mwanano very handsome wewe. Wewe ni mfanana na mimi sura kidogo mfanana. Lakini sema mashikio yako tu yankakaa uteo makubwa kidogo. Oh, no, my son, I love you but I don't care about you. Ushafahamu eh?
Sasa usipopika yeye nani atapika? Niinuke hapa mimi nikapike.
Mama, si nishakwambia Maimuna atakuja kupika leo. Mimi kila siku napika tu.
Hello. Wa alaikum salam.
Nini? Mama. Mama. Halo? Baba. Ajali. Ankufa. Wapi huko? Baba. Mama. Baba, mama. Maimuna.
Kunani? Baba! Mama! Mama eh! Mama! Mama! Salamu alaikum dada.
Waalaikum salam.
Naona mwenyewe anika nguo.
Nafanya fanya usafi.
Dada nkuulize, alafu nani alomwambia Ami kuwa ati oh, ile familia mzee Mwinyi haina maadili mema, oh sijui nini?
Kweli kakangu, mimi ndo nilomwambia Ami kwa sababu ile familia mama yao alivyowalea hajawalea na malezi mazuri, na hakuna mtu anayemtakia ndugu yake mabaya.
Lakini dada yule hayuko hivyo, hakuishi pale sana, atoka college yeye.
Lakini basi mi najua malezi ya yule mama si mazuri, ndo maana nikaona heri nimwambie ili usipotee ndugu yangu.
Haya basi dada,
Lakini nisamee kwa hilo.
hakuna shaka.
Sasa mama yenu nishampa dawa akamtuliza, alikuwa mpata mshtuko wa moyo kidogo. Sasa cha kufanya ni msimpatie stress sana na asifanye kazi yoyote kwa sasa. Tamwacha in bed rest na muhakikishe pia chakula pia anakula on time. Sawa? Poleni kwa msiba, poleni kwa wakati huu mgumu. Sawa?
Asante daktari.
Haya, shukran.
Unajisikiaje mamangu?
Maimuna mwanangu,
Naam mama.
kwanza naomba unisamehe mwanangu kwa yote niliyokufanyia
Usiniombe msamaha mamangu, wewe ni mamangu, usiniombe msamaha.
kutokana na maneno machafu niliyokutolea mwanangu. Naomba unisamehe.
Ma, sina haja ya kukusamehe wala huna haja ya kuniomba msamaha. Pumzika mama, pumzika.
Naomba uangalie ndugu zako vizuri, hususan Mariam,
Usiongee hivyo ma, usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
kutokana na hii hali ninayoisikia.
Ma, utakuwa sawa, utakuwa sawa, usiwe na wasiwasi ma. Usiwe na wasiwasi ma.
Keti na ndugu zako vizuri, waangalie na kutegemea wewe mamangu.
Tegemee sana, wewe ndio tegemeo langu la watoto.
Taangalia, lakini mama hauna neno, utakuwa sawa mama. Usiongee hivyo mama, please. You'll be fine mom. Usiongee hivyo please mama.
Sawa, asante.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi, mbona mwacheza bao wakati kuadhiniwa? Si twendeni tukaswali bana.
Tutangulia sisi twaja msikitini huko.
Ah, Hashim.
Oi.
Wewe si marehemu babako alikuwa msamsu salawat? Alikuwa toki msikitini na shangaa wewe vipi?
Huyo babangu, oni babangu nami kuna tofauti kubwa sana.
Eh?
Achana na dogo ana ujana.
Ah, tushaharibika.
Na kofi acha kutangulia basi.
Walai Mungu asamehe.
Amin, amin, amin.
Maimuna.
Naam.
Wewe mtandio wana?
Wako.
Wangu. Wafanya nini hapo?
Tulikuwa na uvaa.
Siku zote mimi unatafuta mtandio. Kumbe uko na wewe. Mimi sipendi vitu vangu vifujwe fuje. Mtaniacha nitakuwa sina nguo.
Tuendelee dadangu.
Salma. Salma.
Hey.
Si mwajua harusi iko karibu.
Zaza lingine hilo la harusi. Kero tu, lakini vizuri pia tutapungua. Na wewe Maimuna olewa lini? Ama umeshazoea kwenda kuishi ofisini?
Olewa wewe.
Sio vizuri hivyo dadangu, ataolewa siku zake zikifika inshallah.
Yaani hayo tu kila siku nyinyi tumusilikizana nyinyi. Eh? Sasa tuishije hivi?
Ma mwanae Salma mjua.
Kama haya si ya muhimu, kila mtu afuate shughuli zake. Maana naona mwanchafua sasa.
Ah, na waolewe wende tu, nyumba injaa watu tele, kero tu.
Bibi harusi wetu huyo. Hey, hello.
Bibi harusi huyo nao kuyo.
Huyo wewe.
Yaani yamaanisha haya nilozungumza yote hayana maana. Eh? Basi kila mtu afuate shughuli zake. Muonesha
Na waolewe, na waolewe tupungue hapa nyumbani, kero tu.
Sio vizuri hivyo lakini dada.
Mwote kwani hatumjui? Bi Salma. Wenzetu.
Haya.
Kaole mgeni kangia, mgeni oya, haya kaole mgeni kangia, kaole mgeni kangia, mgeni oya, haya kaole mgeni kangia.
Harusi tunayo hatuna?
Tunayo.
Naomba ukanichukulie chakula mama.
Mama, ngoja hichi kipindi kiishe.
Nasikia njaa mamangu.
Basi ngoja hichi kipindi kiishe.
Asalamu alaykum mama.
Waalaikum salam. Naomba ukanichukulie chakula baba.
Si Salma yuko ndani, mwambie aende akakuchukulia chakula eh.
Nenda mwanangu, nasikia njaa sana baba.
Ah, mama mida iniruhusu. Nataka kwenda uwanjani kaangalie game.
Mariam, tutasoma.
Mama, ngoja hichi kipindi kiishe.
Umesikia ustadhi? Mwenye kila siku asubuhi mpaka angalie TV. Itabidi umsubiri. Baba sisikize. Baba kwa mwambia kila siku asubuhi mje mjifundishe.
Ah, mama mida iruhusu. Nina shughuli nataka kufanya. Cheki ustad, waweza kurudi baadaye baadaye.
Ah, ustadhi, ushasikia mwenyewe. Hana shughuli na huna yeye angalia TV. Sasa kazi kwako.
Salma. Salma mwanangu, naomba uniangalie chakula.
Ah, mama mimi leo sipiki. Ngoja Maimuna aje apike. Mama mimi nachoka leo sipiki mama. Sipiki leo kabisa, mimi nachoka.
Nasikia njaa.
Ah, mwenyewe na vichipsi vangu nanunua hivi nijishikize. Sipiki. Ngoja Maimuna.
Asalamu alaikum mama. Ma. Ma. Mbona uko hivyo mama? Asalamu alaikum. Ma, mbona hali yako kwa hivi? Ma, shida ya nini? Ha? Ha? Hujakula? Salma yani hawezi kukupikia kwani ma? Dawa ukula. Ma. Ma. Ma, ma. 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 Mama. Ma. Ma. Inuka ma, ma, inuka ma. Ma, ma inuka. Ma inuka, ma inuka.
Oya Salma.
Niambie Hashim.
Mimi nawaza kwa nini kila siku hapa tukae tukimtegemea Maimuna? Utadhani yeye ndio bosi hapa katika hii nyumba.
Tufanyeje Hashim, tufanyeje?
Sasa basi sikiza, mimi nina wazo.
Wazo gani?
Unaje hii nyumba na shamba la baba tuliuze?
Alafu na wale itakuwaje sasa ya Maimuna na
Ah, wale watoe katika hesabu. Yule mmoja si ashaolewa, yule atapambana na mume wake, maisha yake ataendelea. Na huyu mwingine Maimuna atakula pesa za bosi wake.
Ah, katika siku zote Hashim, leo umeongea leo.
Ah, pole pole basi.
Leo umeongea kabisa point ya maana.
Majirani wataka mbona unaleta aibu?
Niambie vipi deal umeipata vipi?
Dili na kuna Msomali mwingine hapo ground, si wajua mimi mambo yangu.
Ah, mimi sema basi ukweli si wajua wewe wapenda kuzungumza sana.
Ground hapo napata Msomali. Ah, kwani ningekuja nikakwambia?
Kitu cha maana ama?
Ningekuja nikakwambia. Napata Msomali mwingine hapo ground sponsor.
Niambie.
Ameona.
Fanya fanya basi, fanya fanya.
Ah, wewe tulia, hata usijali.
Acha nikapige piga mipango yangu mimi.
Haya sawa.
Mariam, niletee wewe langu. Tuanze tu Mariam. Shikilia hicho. Haya. Twende. Odi.
Karibu.
Ah, vipi shemeji?
Alhamdulillah, karibuni. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam, vipi za siku nyingi?
Alhamdulillah. Alhamdulillah, shukuru mama.
Hamjambo huku?
Karibuni, karibuni. Alhamdulillah, tashukuru.
Hamna neno. Alhamdulillah, sisi pia tushukuru hatuna neno.
Kwema huko?
Kwema? Kwema tu.
Alhamdulillah.
Vipi dadangu yuko?
Yuko yuko.
Naomba kuitiwa basi.
Ah, ngoja nikuitie.
Assalamu alaikum dada.
Ah, waalaikum salam, vipi?
Karibu, alhamdulillah. Vipi na wewe?
Alhamdulillah. Sina neno, nashukuru, sina neno, alhamdulillah.
Karibuni. Vipi hali yako?
Alhamdulillah, vipi na wewe?
Alhamdulillah, nashukuru za nyumbani.
Ah, uko nyumbani hata usiseme. Vipi wewe huko endeleaje?
Alhamdulillah, nashukuru sote wazima. Dadangu naolewa tu juzi, ushantamani ama mkuja kunitembelea leo?
Lazima tukutamani ama sio Mariam? Lazima tumtamani dada yetu. Unaolewa. Haya vipi lakini?
Alhamdulillah, twashukuru Mungu, sijui kwenu.
Kando na hayo dadangu, kuna habari zingine si za kufurahisha.
Bismillah. Yapi tena hayo dadangu?
Hashim na Salma wanaamua wauze nyumba. Na kando na hayo wasitupe hata shilingi. Hivi hizo ndo habari ninakuletea.
Sasa lakini maisha gani wakaamua kuuza nyumba na shamba? Hai, huyu ndugu yangu kwa mdogo amuelekeza vipi?
Sasa mimi napendelea Mariam aje akae hapa na wewe, maana mimi nitaondoka pale nitafute nyumba mpangishe, na Mariam napendelea akae na wewe, ama unaje dada yangu?
Sawa, nyumba kubwa, niko mimi tu na mume wangu, mwakaribishwa. Allah atahukumu lakini dadangu.
Kabisa. Allah yuko.
Haya, karibuni.
Shukran.
Mariam naye namwambia kila siku na makaratasi yake nini?
Kwa ndugu zangu wapendwa, nimepata habari ya kuwa mwataka kuuza nyumba na shamba bila kutushauri mimi na Halima. Fanyeni, ila jueni mimi nawapenda sana ndugu zangu. Hata alikuwa anataka kuwafungulia duka ili na nyinyi muwe na kitu cha kujiendeleza, lakini haina shida. Mimi naondoka, nawaachia nyumba, naenda kumweleza Halima yote na kumkabidhi Mariam aishi huko huko. Asubuhi nitaondoka na mimi nikaangalie maisha yangu. Kwaherini.
Hashim!
Naam.
Hashim! Soma.
Unani? Salma.
Tumekuwa binafsi.
Tumekuwa binafsi sana.
Maskini Maimuna.
Ameandika hapa yuondoka asubuhi, tuwahi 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 tuwahi.
Twende tukombe msamaha. Ay, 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 ay.
Ah, haya dada zanguni, mimi ndo naenda hivi.
Haya, karibu, uende salama.
Haya, shukran kwa kunikaribisha vizuri, asanteni.
Afwan, afwan. Feel free anytime.
Haya, mimi nitamtamani sana mwalimu lakini.
Feel free anytime wakaribisha ndugu yangu.
Oli oli. Salamu alaikum.
Asalamu alaikum.
Wa salaam.
Maimuna.
Maimuna, tuomba msamaha dadangu, tusamehe.
Tumkukosea sana Maimuna.
Kosea sana.
Ngojeni kwanza, karibuni mkae ndo mzungumze kwa makini.
Maimuna, Maimuna.
Karibuni mkae.
Asante.
Wifi, mimi naenda ndani kujipumzisha, wewe ongea nao sawa?
Maimuna, tusamehe sana, tumkukosea.
Maimuna. Tusamehe dadangu Maimuna.
Maimuna, tusamehe sana, tumkukosea.
Tusamehe sana dadangu. Tuomba msamaha, ni ibilisi tu dadangu.
Na ile barua uliotuachia tumeisoma. Samehe sana. Kumbe ulikuwa na malengo mazuri sana na sisi Maimuna. Samehe sana.
Tusamehe sana, baba yetu ankufa, mama yetu ankufa. Tushirikiane kama madada. Tuomba msamaha dadangu.
Ibilisi mbaya Maimuna.
Tuomba msamaha dadangu.
Maimuna tusamehe.
Shawasamehe, shawasamehe.
Maimuna, Halima. Samehe sana Maimuna.
Samehe, tukaeni vizuri, sisi famili moja.
Tushikamaneni.